Mchezo wa mnyama Simba dhidi ya TRA umemalizika. Mnyama Simba ameibuka na ushindi wa magoli 4-0. Tupo na mchambuzi Yusuf Jeyala atuambie ulikuwa ni mchezo wa aina gani, dakika 90 za namna gani, na ni rasmi Simba anaenda kuwavaa Coastal Union, ni nusu fainali ya namna gani? Yusuf, mambo vipi?
Niko swadakta ndugu yangu.
Mambo yanasonga.
Niko vizuri kabisa.
Bana, sawa, zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Aisee, zilikuwa dakika 90 bora sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu ya kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Binafsi leo nazungumza rasmi, nimechoka kumzungumzia Chama. Ifike wakati sasa mtupumzishe. Chama ana tabia kujiamlia mambo. Mi binafsi ananichosha kumzungumzia kwa sababu anachokifanya leo unaweza ukahisi ndo mwisho, lakini unachokutana nacho kesho kinakulazimu tena umzungumzie. Kwa namna ambavyo anacheza Chama Clatous Age na namna ambavyo anakimbia uwanjani, huoni kama ni mchezaji mzee. Aliyeleta wazo la kumrudisha tena Chama, aisee, inabidi ajitambulishe, ajisalimishe, watu wampe maua yake. Yani kama kuna uwezekano wa kumjengea sanamu lijengwe, kwa sababu 100% watu walishamkatia Chama, walishamkatia tamaa. 100% ya watu walishamkatia tamaa Chama, wakaona kabisa huu ndo muda wake wa kustaafu, kwa sababu hana ambacho atakibadilisha kutoka na kile ambacho alishakifanya.
Walishamkatia tamaa.
Lakini kuna mtu mmoja ambaye alijitoa mwanga mbele ya watu 1000 akasema hapana, mimi naamini Chama bado ni mtoto wa miaka 17, namrudisha na atafanya kile ambacho wengi hawaamini anaweza kukifanya, na ametuthibitishia baada ya kurudi hakuna mchezaji yeyote ambaye hivi sasa anaweza akasimama mbele ya Chama Clatous. Yaani hayupo huyo mchezaji ambaye anaweza akaimili pumzi ambayo anaitema Chama Clatous. Kwa hiyo binafsi ni upongeze uongozi wa Simba ambao uliona kuna haja ya kumuongeza Chama Triple C Mwamba Lusaka kwenye kikosi chao baada ya Jean Charles Ahoua na wachezaji wengine ambao walifanya bora sana msimu uliopita. Nakumbuka hata wakati tetesi za kurudi kwake zinakuja, hata wachambuzi walikataa wakasema kwamba Simba wamefeli, maana yake wameshindwa kuwa na skauti ya kuleta mchezaji bora zaidi ya Chama. Kumrudisha Chama maana yake skauti ya Simba imefeli. Walisema hivyo. Lakini kwa namna ambavyo anacheza kwa hivi sasa, umsikia hata mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanamkatia tamaa Chama Clatous, ama ambao walikuwa wanasema Simba amefeli kumrudisha Chama. Kwa hiyo binafsi Chama ana dunia yake ambayo hakuna mchezaji ambaye anaweza akaishi naye kutokana na ile pumzi anayoivuta. Tumpongeze kwenye hilo. Tukija kwenye eneo la Anicet Oura, eneo la katikati pia kulikuwa na Kagoma, walikuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo kwa ujumla leo Simba alikuwa na kiwango bora sana. Binafsi wakati natoka nyumbani kuja kuzitazama dakika 90 za Simba na TRA, sikutarajia kama kutakuwa na idadi kubwa ya mabao. Na hii ndo mechi ambayo imetoa mabao mengi zaidi kuliko mechi nyingine yoyote. Jana nikiwa kwenye press conference pale CRDB, Magala alizungumza sana, akasema mimi ndo kiboko ya wanaume wa daa, kwa maana ya TRA. Sasa sisi ndo wanaume wa viboko, yani ndo wanaume wa daa, tutakuja kwa
Anawafahamu vizuri pia Simba, Azam, Yanga.
Yes, mimi nawajua vizuri Simba na Yanga na ninakwenda kuthibitisha kwamba kile nilichomfanyia Azam FC haikuwa ni kwa bahati mbaya. Lakini baada ya dakika 90 kutamatika, nimeongea naye, hakuwa la kunijibu tena kuhusiana na kile ambacho alikizungumza. Kwa hiyo tupongeze sana technical bench ya Simba. Binafsi ukiacha Chama Triple C Mwamba Lusaka, mtu mwingine ambaye anapaswa kupongezwa ni Steve Barker. Nimeshuhudia makocha wengi bora wa kikosi cha Simba ambao walifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ligi kuu kwa ujumla, toka nianze kujua mpira, kwa sababu mimi nimeanza kufuatilia mpira 2018 kama sikosei, 2018 17, lakini sijawahi kushuhudia kocha mwenye IQ kubwa ya kusoma kinachoendelea ndani ya uwanja na akafanya maamuzi sahihi. Amekuja kwa muda mfupi akafanya usajili wa wachezaji ambao hakuna ambaye aliwapa nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Tulisema Anicet Oura ana changamoto ya kuwa na majeraha alikotoka, hajacheza msimu mzima, lakini pia hakuna ambaye alimpa nafasi Libasse Gueye kina Chama, hakuzungumzwa kiasi hiko.
Kibabage tuliona ni mchezaji ambaye amefeli Young Africans, kwa Simba atakuja kuongeza nini? Lakini kwenye kiwango chake bora mchezo wa leo ameweza kuwa na msaada mkubwa, ametoa assist ya goli. Kwa hiyo nimpongeze sana Steve Barker kwa kile ambacho anakifanya. Ni makocha wachache sana ambao wanaweza kukifanya, na binafsi nadiriki kusema kwamba huyu ndo kocha bora ambaye tuko naye kwa hivi sasa Ligi Kuu Tanzania Bara. Naheshimu ubora wa kocha wa Azam kwa maana Ibenge, naheshimu ubora wa kocha wa Young Africans kwa maana ya Molini, lakini itoshe kusema ukimtaja Steve Barker basi huyo ndo mwisho ama ndo kilele cha makocha ambao tuko nao kwa hivi sasa.
Ushindi wa leo umempeleka Simba nusu fainali dhidi ya Coastal Union. Pengine ni namna ambavyo inatarajiwa kuwa nusu fainali nzuri, lakini kushuhudia
Ya kwanza Coastal Union ilikuwa na kiwango bora sana kwenye mchezo wa jana, na binafsi kwa namna ambavyo na watazama wana timu nzuri, lakini sioni kama atakuwa kikwazo mbele ya Simba. Namuona kabisa Simba akienda kwenye hatua inayofuata, labda tu Yanga amue kukimbia. Kama Yanga hatokimbia, binafsi nimeshatabiri toka jana, naiona dabi ya Kariakoo ikichezwa mara 5 ndani ya msimu mmoja.
CRDB fainali kombe la shirikisho.
Ehe, naiona kabisa fainali ya Simba na Yanga kwenye kombe la CRDB. Labda tu Yanga amue kukimbia, kwa sababu kwa namna ambavyo anacheza ni kama anachechemea chechemea. Ana kocha ambaye anaweza kumzuia Steve Barker. Na jana nilikuwa na Dosa akasema, ndugu yangu, sisi ombi letu ni kwamba Simba asifuzu, kwa maana ya leo asifuzu, kwa sababu hatuko tayari kwa hivi sasa kukutana na Simba. Inawezekana tukakutana na kile ambacho tumekutana nacho visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kwa namna ambavyo na mtazama Steve Barker na kikosi chake, naheshimu bora wa Coastal Union, lakini nafasi ya Simba kwenda kwenye hatua inayofuata ni kubwa sana kuliko Coastal Union, japokuwa Coastal atakuwa nyumbani, natambua hilo, lakini ana uwezo wa kumzuia Simba mbele ya Chama, Clatous na wachezaji wengine. Naamini Simba ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Naheshimu hilo. Mpira una maamuzi, mpira una matokeo ya ajabu, hakuna ambaye anatarajia. Kama ilivyotokea kule Dodoma, kwa maana Singida, Yanga anapoteza mbele ya Dodoma Jiji, hakuna ambaye alitarajia, lakini naheshimu hilo, natambua hilo, na ndio maana nasema kabisa nafasi ya Simba kwenda kwenye hatua inayofuata ni kubwa sana.
Duchu Kameta leo ameondoka mchezaji bora wa mchezo, pengine alikuwa na kiwango bora iko ambacho watu wamekizungumzia.
Kwanza nimpongeze kwenye hilo kwa sababu amekosekana kwenye mechi kadhaa Shomari Kapombe, na watu wakaanza kuwa na doubt juu ya kiwango cha Duchu Kameta, nani ambaye anaweza kuvaa viatu vyake. Baadhi ya watu nakumbuka na nijia DM wakipendekeza kwamba ni bora Steve Barker awe anaenda na back 3, hususan kwenye mchezo wa leo. Wengi walikuwa wanatamani kumuona labda Masinde, Ismail Tule na Lucien Derok, lakini kwa namna ambavyo Steve Barker amekuwa na imani ya kuwaamini vijana, amempa nafasi na Menda amefanya vizuri hadi anaondoka man of the match. Amekuwa na kiwango bora sana, lakini inanifikirisha kidogo ni kigezo gani ambacho kimetumika kumpa man of the match Duchu. Of course ni mchezaji wa Simba, lakini binafsi sioni kama alistahili kuibeba ile tuzo. Yaani kama si Kibabage, kama sio Chama, Clatous, Anse Oula, basi angeweza kuwa hata mchezaji mwingine kama Ismail Tule. Kwa maana wachezaji wanne ambao nimewataja, kati yao binafsi nilikuwa naamini kabisa katika hao wanne, Chama, Oula, Kibabage na Ismail Tule, mmoja wapo labda angekuwa man of the match. Lakini imekuwa kwa Duchu Kameta, ni mchezaji wa Simba, of course sioni kama kuna utofauti mkubwa, lakini imenifikirisha kidogo kwenye hilo. Yeah.
Bana, Mo Dewji leo hii ametinga katika kambi ya Simba na ameweka hadi bilioni 1 endapo mnyama Simba atatoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni sahihi Mo Dewji kwenda kuwapa motisha Simba ingali zimebakia mechi chache, na kwa nini asiweke hii ahadi mapema?
Ameangalia kwanza nafasi ya Simba ya kutoa ubingwa msimu huu, akimwangalia pia mpinzani wake, nafikiri imekuwa sababu ya yeye kufanya kile ambacho amekifanya. Japo pia na mimi wakati naona hilo nilijiuliza siku zote alikuwa wapi? Kwa nini hakufanya mapema? Alikuwa labda alikuwa kwenye majukumu yake ya kibiashara. Unajua ni mmoja kati ya watu ambao wana nafasi kubwa sana, sio tu Tanzania, hadi nje ya Tanzania. Kuna baadhi ya nchi zinamtazama kama miongoni mwa watu ambao wana mchango, na of course amekuwa miongoni mwa watu wenye mchango mkubwa sana katika mataifa mbalimbali ama kwenye jamii ya kileo. Lakini Kuweka ahadi ya bilioni 1 sidhani kama amekosea. Kwanza amekuja kwenye nyakati sahihi, nyakati ambazo Simba alikuwa anakwenda kucheza dhidi ya TRA. Kama atafanikiwa kushinda, maana yake alikuwa anaenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo amekuja kwenye nyakati ambazo ni kama kuwaamsha wachezaji. Si sahau kile ambacho mmekuwa nacho toka mwanzoni mwa msimu, technical bench na kiwango bora ambacho mmekuwa nacho, tayari wana taji moja la Muungano, lakini tunahitaji haya yote matatu, na ndo kitu pekee ambacho kila kiongozi au shabiki wa Simba anakitamani kuona kikitokea, whether ligi kuu ama CRDB, kati ya hayo yote waweze kuyabeba. Na mimi binafsi kwa namna ambavyo Simba inacheza na kikosi ambacho yuko nacho katika haya mataji mawili, sioni kama ni timu ambayo itashindwa kutwaa taji walau hata moja katika haya mawili ambayo yamesalia.